Residents of Dandora, Gitare, Marigu area are crying foul following the demolition of their houses along the riparian land, claiming the exercise has gone beyond the agreed 30-meter boundary. According to the residents, the initial phase of demolitions had already been conducted, but the latest operation appears to have extended past the stipulated limit, leaving them questioning the authorities' intentions. According to the residents, officials overseeing the exercise under the Nairobi River Regeneration Program say the demolitions are intended to pave way for the construction of sewer system trenches along the river. The residents also claim that they are yet to receive any compensation from the government, which they claim had been promised by President Ruto.
Wakati walikuja mara ya kwanza walituambia tuondoke 30 meters za mto, na wakuja wakapima na tena wamekuja mara ya pili na sasa wametuambia tuondoke kwa ajili ya sewage. Sisi tunauliza, kwani mwananchi hana haki katika nchi ya kwao?
Tunaathirika, tuna njaa, mavazi, mahali pa kukaa hatuna. Tunataka serikali ijitokeze ituambie kama kuna uhaki ama kuna mtu ako behind hii kitu inaendelea, sababu hata chifu wa hii area hakutuambia kunaendelea hivi.
Bibi yangu hata haonagi mzuri. Niko na mtoto ambaye ni mlemavu alianguka hapo hivyo kutoka kwa duthi, yuko hapo. Mimi hata sijui nitampeleka wapi. Saa hii mimi ni mzee, ha? Nikienda nyumbani nitaanza wapi?
Kama ni compensation watupee basi, tukuwe tumekompensatiwa, hata kama tunatoka hatutasikia vibaya tukitoka. Lakini sasa hakuna kitu kama inafanyika. Kama si compensation basi tupe relocatiwe, basi tuambiwe wenye wameathirika wanaweza enda mahali fulani.